بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 30 mwezi wa Safar mwaka 1448, katika silsila ya durus za sira MTUME Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulimalizia kuzungumzia mengi yanayofungamana na ghazwatu Khaybar, na insha Allah taala kuanzia kikao cha leo tazungumzia matukio yaliyotokea baina ya ghazwatu Khaybar na fathu Makkah. Hatuko mbali katika kuizungumzia fathu Makkah. Miongoni mwa matukio yaliyotokea baina ya ghazwatu Khaybar na fathu Makkah ni vita vinavyojulikana kama ghazwatu Dhati Riqaa. Ghazwatu Dhati Riqaa وتسمى أيضا غزوة الأعاجيب. Vita ambavyo hujulikana kwa jina lingine kama ghazwatu al-Aajib, lima waqa'a fiha min umurin ajiba, so ndani yake kumetokea mambo ya ajabu. Kabla ya kuingia kuzungumzia ghazwatu Dhat ar-Riqa', kwa nini vimeitwa hivi vita Dhat ar-Riqa'? Wasema ar-Riqa' ni vitambara hivi, kama vile nguo yako katika watia kiraka, riqa. Kwa masahaba katika kwenda vitani, hofu zao zilichanika chanika, zilitoboka, ikabidi wafunge vitambara katika miguu yao. Ndio maana vikajulikana hivi vita kama ghazwatu Dhati Riqa. Lakini pia tutamwacha sahaba Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, ambaye yeye ni mmojawapo katika waliohudhuria katika vita hivi, akieleza namna vile vita vilivyotokea mpaka kuitwa kwa jina hili. Na hapa ndio utafahamu namna gani Waislamu walivyokuwa na udhaifu katika maandalizi ya vita, na pamoja na hayo Allah subhanahu wa ta'ala aliwanusuru. Falam yantasiru ala aduwihim bi'adadin wala udda, masahaba hawakuwashinda maadui zao kwa kuwa idadi yao ilikuwa ni kubwa mno, la, wala kwa kuwa maandalizi yao ya vita yalikuwa kabambe kabisa, la, wa innama intasaru biimanin istaqarra fi qulubihim, Allah aliwanusuru kwa zile imani zilizokuwa katika nyoyo zao. Allah akawanusuru subhanahu wa ta'ala. Wa ila ukipima kwa mfano Furs na Rum wakati ule ni ufalme ambao una mamia ya miaka, bimaana ni watu ambao wamejiandaa kisawasawa, Na pamoja na hayo Allah akawanusuru masahaba juu yao. يخبر الصحابي الجليل أبو موسى الأشعري رضي الله عنه بأنهم خرجوا مع النبي صلى الله عليه وسلم في غزوة ذات الرقاع. صحابة موسى الأشعري رضي الله عنه aeleza kuwa walitoka pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya hivi vita, غزوة ذات الرقاع. وكان ضمن 6 أشخاص بينهم بعير يعتقبونه، أي يركبه كل واحد منهم مرة. Ikawa masahaba wanangamia mmoja kwa watu sita, kwa wapishana watu sita, apanda mmoja atembea masafa ashuka, apanda wa pili, wengine watembea kwa miguu kwenda vitani. Ngamia mmoja watu sita wenda, radiyallahu anhu. Fanaqibat aqdamuhum min kathrati almashi, ay jurihat, miguu yao ikapata majeraha kwa sababu ya kutembea mwendo mrefu, mwendo mrefu watembea. Kwa hivyo viatu vile vikatoboka toboka, wakapata majeraha katika miguu yao. ويخبر أبو موسى الأشعري رضي الله عنه أنه جرحت قدماه وسقطت أظفاره من ذلك. Sahaba Abu Musa al-Ash'ari yasema, mimi nilipata majeraha katika miguu yangu mpaka kucha zikadondoka. Sasa wewe fikiria mtu yotembea kwenye jangwa, na jangwa lilivyokuwa na jua, na huku chini miguu viatu vimechomoka vimekatika katika, rahamukallah, tena juu yake kucha mpaka zimetoka kwa kutembea mwendo mrefu, mara gota jiwe huku mara fani, mpaka kucha zimetoka, na watu wenda tu katika hivi vita. Fakanu yalufuna ala arjulihim alkhiraq himayatan laha, wakawa wachukua vitambara wakifunga kwenye miguu yao ili kuyahifadhi miguu yao yasiumie zaidi. Fasumiyat hadhihi alghazwa ghazwat dhat alriqa' bisababi dhalika, hivi vita vikaitwa ghazwatu dhat alriqa' kwa sababu walikuwa wakifunga funga vitambara katika miguu yao. ويخبر الصحابي الجليل أبو موسى الأشعري رضي الله عنه، أبو موسى الأشعري aeleza kuhusu hivi vita na ile tabu aliyoipata, na pia pamoja na kueleza haya mwisho akasema maneno makubwa sana, akasema ma kuntu asna'u bi an adhkurahu kaannahu kariha an yakuna shay'un min amalihi afshahu. Akawasema kwa nini mimi nawatajia mambo hayo wale walikuwa akiwaeleza, kama kachukia kueleza mambo aliyofanya, bimaana aogopa isije karibu nini ikhlasi yake. Na huyu sahaba ilikuwa hakuna haja ya kuwajulisha. Almuhim, hivi vita vilikuwa katika sanata rabi'a min alhijra, katika mwaka wa 4 hijria. Waqad kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fiha ila Najd, Mtume sallam akatoka kuelekea Najd, yuridu bani Harib, bani Muharib wa bani Thalab min Sa'ad ibn Ghatafan, akikusudia haya makabila. Na sababu ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata habari. So Mtume sallam alikuwa hakai tu hivi hivi, alikuwa na uyun na majasusi ambao wampa habari ya yale yanayojiri, sababu haiwezekani kuwa na serikali ya watu ambao hawajielewi. Na hili na kariri ni kikariri, hakuna duniani serikali yoyote ambayo itaweza kudumu bila majasusi.
Kazi yao hawa majasusi ni kuwapa habari serikali yale yanayojiri vile itakavyokuwa. Kwa Mtume sallam alikuwa na watu wake wakimletea habari, kwa sababu maadui walikuwa ni wengi sana, wakati wowote waweza kuvamiwa. Kwa hiyo habari zikamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anna jumu'an min bani Muharib wa bani Tha'labata min Ghatafan qad ajma'u ala harbihi sallallahu alaihi wasallam. Akapewa habari kwa kuna makundi ya makabila haya mawili, Bani Muharib na Bani Thalaba, wamekusanyana kwa ajili ya kumpiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati huo Mtume sallama ana mkataba wa amani na Makuraishi. Hawa waunda jeshi lao ili kuja kumvamia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa subiri katika hili. Mkumbuka vizuri, baada ya vita vya Ahzab aliwaambia nini masahaba? Aliwaambia baada ya vita hivi sisi ndio tutawavamia, hakuna mtu atakuja tena kutuvamia hapa. Ni mkae huko mpange pange mambo yenu, kisha mje mumvamie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wao wakae wasubiri nyinyi na mlioanza nyinyi wenyewe. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa akisikia habari kabla hawajajipanga vizuri, atoka yeye na jeshi lake. Kwa habari za uhakika kwa hawa mabwana walikuwa wamejiandaa kwa ajili ya kuunda jeshi kuja kumvamia Mtume sallam na masahaba wake Madina. Habari zilipofika tu, fakharaja Rasulullah sallam fi 400 min ashabihi, Mtume sallama akatoka fi 400 min ashabi, akiwa na masahaba 400. Twendeni, toka na masahaba wake vitani. Mmoja wao alikuwa Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu. Waqila 700, wengine wasema walikuwa 700. Almuhim, istamala ala al-Madinati Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, akamwacha amir Madina Uthman ibn Affan au Abu Dharr al-Ghifari. ومضى رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى أتى محلهم بنخلة. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda mpaka akafika kwao sehemu inajulikana kama Nakhla, karibu na Makka. Falam yajid fi mahalihim ahadan illa niswatan faakhadhahunna wa fihinna jariyatun wadhi'a wa harabat al-a'rabu ila ru'usi al-jibal. Wale mabwana walivyoshtukizia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ashafika na jeshi lake, wanaume wakakimbia, wakawacha wanawake na watoto, wao wakaenda zao kwenye majabali huko juu, wakakimbia wale. Thumma laqiya jam'an minhum, kisha mbele akisonga kuta kundi lao, fataqaraba an-nas walam yakun bainahum qital, wakakaribiana lakini hakutokea vita. Waliogopa wale mabwana wakakimbia. Na hapa ikaingia wakati wa salatu al-asri, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawasalisha masahaba wake salatul khawf. Baada ya hili jambo au hili tukio kutokea, Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi pamoja na masahaba wake kurudi zake Madina, wakiwa wamechukua matekwa wale wanawake na watoto wamewateka, sababu ni vita pale. Kwa tumetaja hapa kuwa Waislamu walikwenda kule wakawapata hao wanawake na watoto pale, wanaume wakakimbia. Wakana fihi jariyatan wadhi'a, tumetaja kulikuwa na mwanamke pale mzuri katika wale waliokamatwa, huyu ana habari. Falamma ansarafa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qafilan ata zawjuha, Mtume sallam alipoondoka na masahaba wake warudi zao Madina, mumewe huyu mwanamke akaja. Kana ghaiban, alikuwa hayuko wakati wa vile vita. Falamma ukhbira alkhabar halafa alla yantahi hatta yusiba Muhammadan sallallahu alaihi wasallam au yuhriqa fi ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam daman au yukhallisa zawjatahu. Yule bwana aliporudi akaapa, mimi sirudi mpaka nimuue Muhammad au nimwage damu ya yoyote katika masahaba wake au nimuokoe mke wangu, kimisikubali. Fakharaja yatba'u athara almuslimin, huyu bwana akawa ametoka peke yake, mtu mmoja awafuata jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fanazala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi shi'bin, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda mpaka sehemu baina ya majabali mawili akashukia pale. Walikuwa njiani akapumzika. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man rajulun yaklauna laylatana hadhihi, ni nani atakayeshikilia zamu ya kulinda katika usiku wetu huu? Kwa kuna laleni, haina neno tawakkalna ala Allah. Kuna asbab. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atufundisha kuwa kuna sababu lazima uzifuate. Ni nani watakaa walinde? Faqama Ammar ibn Yasir wa Abbad ibn Bishr radhiyallahu anhuma, wakasimama masahaba wawili, Ammar ibn Yasir na Abbad ibn Bishr. Faqala nahnu ya Rasulullah, sisi wawili tutawalinda, nyi laleni, sisi tutalinda. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fakuna fi fami ash-shi'bi. Mtume sallam alikuwa na strategy, si hapa, nendeni kule kwenye kuingia njia baina majabali mawili pale njiani, mukae pale, muhakikishe maadui hawatapenya kwa pale kuja kutuvamia, ikiwa itatokea kutokea maadui. Mabwana wawili hawa watukufu wakatoka mpaka kwenye mdomo wa lile bonde liloshukia Mtume sallallahu alaihi wasallam, pale mlangoni pale. Qala Abbad li Ammar, sahaba Abbad radiyallahu anhu akamwambia Ammar ibn Yasir radiyallahu anhu, ayu al-layli ahabbu ilayka an akfikahu awwalahu am akhirahu, haniambie, chagua ule usiku unaotaka wewe, wewe wataka mwanzo ama wataka mwisho, upi mimi nikae nilinde na wewe upumzike? Kwa hiyo wataka ipi? Hakuna hapo ushindani wa kijinga ule, sasa wewe utalinda, mimi sikubali. Masahaba hapo ilikuwa wewe jifanya mjanja, wewe wataka ya mwisho, mimi nataka mwanzo, maneno kijinga kijinga. Wewe kama wataka haya, utaki wacha, si kazi. Kuna wengi wataifanya kazi. Masahaba hawakuwa hivyo. Leo kuna ushindani kama huu, waweza kuweka watu wawili wafanye jambo fulani, basi wakashindana pale, na ile kazi yenyewe mwanzo hawatoifanya sawa sawa. Almuhim, faqala Ammar ikfini awwalahu, wewe nitosheleze mwanzo wa usiku, ikifika nusu niamshe mimi, nitalinda mpaka asubuhi. Fattaja Ammar fanam, Ammar ibn Yasir akalala. وقام عباد بن بشر رضي الله عنه يصلي. Abbad ibn Bishr yeye akasimama akaanza kuswali, swala zake za usiku, mwanzo wa usiku kuswali, fanya ibada. Kwa hapa afanya ibada zake na huku alinda. Wa ata ar-rajulu zawju al-mar'a, anakumbusha sasa yule bwana yule aliyeapa kule akazuka usiku. Falamma raa sawada Abbad arafa annahu rabi'atu alqawm, alipomuona ule weusi wa Abbad ibn Bishr kwa mbali hivi, ona kuna mtu pale ansimama, akajua kuwa huyu ndiye mlinzi wa hawa watu. Usiku wamelala, wamemwacha yule awalinde. Faramahu bisahmin, na jamaa alikuwa na shabaha, akampiga kwa mshale. Fa asabahu bihi, ule mshale ukamwingia, lakini katika sehemu ambayo haiwezi kumwangusha, kama mguuni. Fya yoswali, asikia mguu umeingiwa na mshale.
Kwa mfano ilikuwa ungefanya nini? Mshale wa paja tu kwa mfano, mshale asikie kwenye swala, kuna nini? Kama mimi na wewe siku moja kuna msikiti fulani siutaji, ilikuwa nafikiri salatul maghrib wa maisha, huwa watu wajaa mpaka nje waswali. Basi kulikuwa na uwizi waendelea, ikawa kama wale waizi wana silaha na wakashtukiziwa wakati waiba na polisi, kwa ukapigwa risasi kadhaa, watu kwenye swala, majengo yetu kule kule. Kuna mzee mmoja kila tukikaa kwenye darasa atakuja, bwana shekhe, mbona uzungumzi jihadi? Ataka jihadi bwana, wewe uzungumzi jihadi wewe. Hivi hivi seriously, yani mzee kila kiniona yeye aniambia hivyo. Ile risasi ilipopigwa wa kwanza ni mzee, Allahu Akbar, ruka chomo chini, Allahu Akbar chini. Yani ilikuwa ni kituko pale msikitini. Baada ile tukio watu wakawa wacheka, hakunitajia tena mambo hayo. Bwana acha mchezo bwana, yatisha, si mchezo bwana, yatisha ile. Sasa mimi nakwambia hivi, huyu sahaba kadungwa mshale, yuko kwenye swala, tena swala anaoiswali si ya faradhi, ni swala ya sunna ya qiyamul layl. Mshale apigwa, mshale umeingia. Fantaza'ahu Abbad, yuko kwenye swala, hakukata swala, kauvunja ule mshale, kautupa kando, mtu endelea kuswali. Si umeelewa? Watu wakitaka kuwazungumza masahaba bana, fanye heshima bana. Ngolo aya nishaanziwa jamaa, hakuna chocho, hatikisiki. Wallahi yuko kwenye swala yake hatikisiki. Kauvunja ule mshale akautupa kando. Basi siaishe, sikiliza hapa bwana. Ndio maana ikaitwa Ghazwatul Aajib, sababu kuna mambo ya ajabu yalifanyika katika vita hivi. Kapigwa mshale, kauvunja, kautoa, tupa kando. Huwezi kuuvuta vile vile ulivyokuja, yabidi utoe upande wa pili. Kwa uvunja huko, ng'oa, weka kando. Faramahu ar-rajulu bisahmin akhar fa asabahu, yule bwana akampiga mshale wa pili pia ukampata. Fantazahu Abbad, bado yeye waswali, akauvunja ule wa pili pia kaweka kando. Na hapa kuna faida waipata. Ule mshale alipopigwa alitokuwa na maziwa ama damu? Ha? Si damu. Ha. Kuna watu huuliza swali, kwa mfano mimi nakatika na damu vinaweza kuswali? Wewe unkatika na kijembe ndugu yangu kukata kucha. Watu wadungwa na mishale hawa na waendelea na swala. Kama damu najis, huyu sahaba angevunja swala yake. Huyu sahaba angevunja sababu yatakuwa na damu sasa. Mishale yampige na yeye yuko ndani ya swala naendelea kuswali kama kawaida. Wa pili huo, faramahu ar-rajulu bisahmin thalithin fa asabahu. Oh, yule bwana kaona hii miwili haikufua dafu, piga watatu pia ukampiga. Fantazaahu Abbad, kauvunja ule mshale, bado yuko kwenye swala. Thumma raka'a wa sajada, karukuu kasujudu. Thumma ayqadha Ammaran, kamwamsha Ammar, amka bwana. Faqala ijlis faqad utitu, kuna mtu amenivamia. Kaa bwana, kuna mtu anivamia. Fawathaba Ammar ibn Yasir akaruka, tuko usingizini, habari ndio hizo, na wao ndio walinzi. Yule bwana kule akaona kuwa mimi nimeshtukiziwa, washajua kuwa mimi niko hapa nafanya jambo fulani. Falamma raahum ar-rajulu zawju al-mar'a arafa an qad nadhiru bihi, alipowaona yule bwana akajua mimi nishajulikana hapa. Faharaba, akakimbia yule bwana. Sasa alipokimbia, faqala Ammar li Abbad, Ammar ibn Yasir akamwambia sahaba wa Abbad, waqad raa ma bihi min ad-dima, auna damu za mwagika, amedungwa mishale. Qala subhanallah, afala ahbabtani awwala ma ramak, si ungenijulisha bwana ukaniamsha pale mwanzo alipokupiga ule mshale wa kwanza, ungenijulisha. Sikiliza sababu sasa, sababu ya yeye kutomwamsha Ammar na kuendelea na swala nini?
Faqala Abbad radhiyallahu anhu, kuntu fi suratin aqra'uha, kuna sura ilikuwa naisoma, falam uhibba an aqta'aha hatta unfidhaha, sikupendelea niikatize kwa ile raha nilikuwa nasikia, sikupendelea ile sura niikatize. Na katika roho nyingine ilikuwa ni suratul Kahf, alikuwa akisoma suratul Kahf. Kwa kule kuzingatia zile aya na ile raha alikuwa akiipata akiisoma hii sura, asema sikutamani kuikatiza mpaka iishe. Falamma taba alayya rami, yule bwana alipoendelea kunitupia mishale wa pili wa tatu, huyu sahaba akaogopea sije akaniua mimi nikiwa katika swala, na akiniua mimi sitoweza kuwaambia wenzangu kuwa kuna mtu amevamia. Kwa nisipoambia wenzangu atakuja uwe wengine, yaweza kufika paka kwa Mtume sallam. Kwa kilichomzuia yeye na kumfanya arukuu si kwa kuwa eti yuogopa yale mishale iendelee kupigwa, akili yake yarejea kuwa mimi ni mlinzi hapa, sije nikauawa mimi kisha ikawa ni sababu ya wenzangu kuvamiwa. Qala raka'tu, kisha nikarukuu pale, faadhantuka, nikakujulisha, wa aimullah, na apa kwa Allah, laula an udayya thagran amarani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bihifdhihi laqata'a nafsi qabla an aqta'aha au unfidhaha. Na apa kwa Allah, lau kama sikuchelea kupoteza amana ya ulinzi niliyoambiwa nilinde na Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi mimi ningeuawa nikiwa katika swala nasoma ile sura, ima niimalize ndio nikujulishe ama niuawe, lakini sikuwa mwenye kuikatiza ile swala. Kwa hili tukio ni katika matukio ya ajabu. Mtu aweza kusema labda katika vitabu vya sera tu hivyo. Kweli mtu aweza kufanya hivyo? Fi sahihi al-Bukhari, hiki kisa kikipokea al-Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala na wengineo katika wanaovyuoni wa hadithi wampokea na sira pia. Kwa huyu sahaba Abbad bin Bishr radhiyallahu anhu wa ardha, afwan naam, Abbad bin Bishr radhiyallahu anhu kuna Ammar ibn Yasir radhiyallahu anhuma. Hili tukio lilitokea katika usiku ule. Kadhalika katika mambo ya ajabu yaliyotokea katika vita hivi, ingawa naona muda umesonga, lakini wacha nieleze ili kwa haraka. Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu wa ardha ni katika masahaba ambao walihudhuria vita hivi. Qala kunna ma'a ar-rasul sallallahu alayhi wasallam bidhati ar-riqah, tulikuwa pamoja na Mtume sallam katika vita vya dhati ar-riqah. فإذا أتينا على شجرة ظليلة تركناها للرسول صلى الله عليه وسلم. Na tulikuwa safarini tukishukia mchana tukapata mti una kivuli, basi tulikuwa tukimtanguliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akae chini ya kivuli, kisha sisi tutafuta sehemu zingine. Falamma qafala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila al-Madina adrakathu alqailatu fi wadin kathir al-'idhah. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa arudi kutoka vitani tuelekea Madina, mara kikatupata kipindi cha mchana ulio na jua kali. Kulikuwa na jua kali sana katika bonde ambalo lilikuwa na miti ambayo ilikuwa na miba miba ile miti. Fanazala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tahta shajaratin, Mtume sallam akashukia chini ya mti fulani, wa'allaqa biha sayfahu, kisha akatundika upanga wake pale juu ya mti ili ajipumzishe. Watafarraqa an-nas yastadhilluna ash-shajara, kisha wanajeshi wake kila mmoja akaenda sehemu iliyo na mti kukaa chini kwa ajili ya kivuli. Qala Jabir radhiyallahu anhu, fanimna naumatan, kwa sababu ya machovu ya safari tukalala, tukapigwa na usingizi. Fajaa rajulun min almushrikin, akaja bwana mmoja katika washirikina, yuqalu lahu Ghawrathu ibn al-Harith, jina lake. Fakhtarata sayfa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Yule bwana akauchukua upanga Mtume sallam akautoa, bimaana akautoa katika ile ngozi yake ile, amesimama nao mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallam akamtizama hivi, simama akamwangalia. Na hapa ndio utajua ushujaa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu bwana amebeba upanga na ni mushrik. Amwambia Mtume sallam, takhafuni ya Muhammad, waniogopa ya Muhammad, na ana upanga bwana. Faqala lahu Rasul sallam la. Mtume sallam akamwambia, sikuogope, nikuogope nini? Na hana silaha. Yule akachomoa silaha ya Mtume sallam, amwambia la, la, wala sikuogopi. Nani anayeweza kuwa na thabati mfano huu? Adui wako amesimama mbele yako ana upanga, tena akwambia kutishia, wewe waniogopa mimi? Amwangalia, ambia sikuogopi. Nikuogopee kitu gani? Qala faman yamna'uka minni, ni nani atakayekuzuia wewe mimi nisikuue? Faqala Rasul sallam, Allah. Allah atakuzuia wewe, huwezi kuniua. Yule bwana ule upanga ukamwanguka, akatetemeka, ule upanga ukamwanguka mwenyewe, akauchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hali kama hii Jabir asema fa idha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yad'una, Mtume sallam akatuita, njoni njoni, kaita masahaba. Fajinahu fa idha indahu a'rabiyyun jalis, tukifika pale tumkuta bwana mmoja bedui kakaa, huyo Ghaurath kakaa pale. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna hadha ikhtarata sayfi wa ana naim, huyu bwana amechukua upanga wangu mimi nikiwa nimelala. Fastayqadtu wa huwa fi yadihi saltan, nikiamka na umkuta ameushika ule upanga katika mkono wake, ameutoa wang'aa hivi mbele yangu, ameutoa uko wazi. Faqala li man yamna'uka minni faqultu Allah faha huwa dha jalis, aniuliza mimi nani atakayenizuia mimi nisikuue wewe? Akamwambia Allah atakuzuia. Ha, huyo hapa amekaa, ankaa chini. Subhanallah, mushrik, adui. Sasa hivi alikuwa ataka kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma lam yuaqibhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam hakumwadhibu yule bwana, akamwacha alayhi salatu wassalam. Wa fi riwayat ukhra fi sahih qala Jabir fatahaddadahu ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, masahaba ndio wakaanza kumtisha yule bwana, we Mtume sallam mwacheni, akamsamehe alayhi salatu wassalam. Ndio nasema hii ghazwatu dhat ar-riqa' kiitwa ghazwatu al-aajib. Kuna mambo mengi ya ajabu yalitokea katika vita hivi, na kisa kadhalika kakipokea al-Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala, kisa sahihi. Kwa kulitokea matukio haya katika vita hivi. Kuna tukio lingine ambalo limetokea, lakini kwa sababu ya wakati sitaweza kulieleza kwa sababu ni refu. Ama ni kisa cha ngamia wa Jabir aliyenunuliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Njiani kamnunua Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ana kisa huyu ngamia. Nitakuja kueleza insha Allah taala katika kikao kitakachokuja, hii biashara ilikwendaje baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Jabir wakiwa wako njiani waelekea Madina alayhi salatu wassalam.